Mwanzo tu.
Tunasoma katika kitabu cha Zaburi ya 133, tunaanza mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen.
Mungu mtakatifu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nimesimama mbele ya uso wako wewe mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu, na mbele ya wana wako uliowakomboa na damu yako ya thamani kubwa. Unanijua, unanielewa Yesu. Nahitaji wewe mwenyewe njoo ujitetee. Funga mipango yote ya Ibilisi ili mapenzi yako yaonekane mahali hapa. Fungua wana wako masikio ya mwili hata ya roho, zaidi ya roho, kwa sababu ndiye anayesikia na kuyahifadhi maneno yako. Asante Yesu, tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi na mapenzi yako yatatendeka kama upendavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba, amen. Biblia, kuna kitu kimoja ambacho kinakuwaka kinanishangaza. Biblia, utakuta kila mtu anaye Biblia na anaisoma kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Lakini wakati mtu anapoambiliwa ya kwamba utatoa neno, utakuta mtu ataanza fungua Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, anatafuta nitaongea nini mbele ya wana wa Mungu. Biblia anaisoma, lakini anapokusanya maneno kichwani yanakataa, yanagoma. Lakini wakati unaposoma sura moja na unaona maneno yanatiririka, ujue ya kwamba yale ndiye ambaye Mungu ameyaandaa kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo siku ya leo tutaongelea neno kuwa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa tuko pamoja, si wote tuko pamoja. Watu kuwa pamoja sio kitu ngumu, ni kitu rahisi tu watu kuwa pamoja. Lakini kitu kigumu kuwa umoja, ndio kitu kigumu. Mnaweza mkawa pamoja lakini musiwe na umoja. Ni maneno mawili tofauti. Sijui kama mnanielewa hapo. Biblia hapa inasema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza wakati ndugu wanapoishi pamoja katika umoja. Haleluya. Wanapoishi pamoja katika umoja. Niliwaambia ya kwamba kuwa pamoja ni kitu rahisi, lakini kuwa na umoja ndio kitu kigumu. Yesu wakati alipoenda mbinguni anahaga wanafunzi wake, aliwaambia nendeni Yerusalemu. Aliwapa ahadi gani? Waende kusubiri, ili mimi nikienda sitawaacha kuwa wayatima, nitawatumia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa wanafunzi wa Yesu mahali walipokuwa walikuwa pamoja na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawangekuwa na ile umoja, Roho Mtakatifu angeshukaka. Sijui kama mnanifuata vizuri. Hawangekuwa na umoja, Roho Mtakatifu hangeshukaka. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kashuka mahali ambapo watu hawako umoja. Iweni pamoja kwa umoja. Na wakati Mungu alipoona ya kwamba wako pamoja na umoja, ndipo maana Roho Mtakatifu alishuka. Haleluya. Haleluya. Hata manyumbani mwetu, ikiwa baba na mama wanakuwa wanaweza wakawa wanaishi nyumba moja, lakini wasiwe na umoja. Si inawezekana hilo? Mnakubali linawezekana?
Ndio.
Utakuta wababa wengi hawezi kucheka na mke wake hivi. Sema mnamkuta na mke wake wanaongea na wanacheka. Watu wengi wako hivyo. Lakini akiona mwanamke wa mwenzake, ya. Na mke wake anapomuona vile anashangaa. Si inakuwaka? Inakuwaka? Bwana atuhurumie sana. Kuna wazazi wengi hata watoto wakikutaniwa nyumbani wanacheka na mama yao. Baba akiingia simba inafika. Yule vile tutasema ya kwamba ana ile umoja na watoto. Na Biblia hapo inatuambia ya kwamba iweni pamoja kwa haleluya. Haleluya. Hata kanisani kama hivi tulivyo hapa, tunaweza tukawa pamoja lakini tusiwe na umoja. Na kama hatuko na ile umoja, kama hatuna umoja, Roho Mtakatifu haiwezi kushuka. Hivi na wala pia mtakuwa mnaimba imba na kupiga makayamba na kucheza. Na wengine wanaongea kwa lugha, sio lugha, ni mapepo. Usidanganye watu. Hivi nakuambia ukweli. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu.
Hawezi kumfikia mtu ambaye hana umoja na wenzake. Bwana aturumie. Bwana aturumie. Iweni pamoja kwa umoja. Tukiwa na umoja, hakika tutamuona makuu ya Mungu kati yetu. Haleluya. Haleluya. Watu wenye kuwa na umoja, haiwezekani mwingine kuteta mwingine. Mzee mmoja alikuwa anatuhadisia ya kwamba wakati uamushi ulishuka pale Ubembe, pale kwetu Fizi, miaka iliyopita, mimi nilikuwa bado sijazaliwa mimi, lakini wazee walikuwa wanahadisia aseme ni watoto, ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari. Mtu akisema ya kwamba mimi nimekosa chakula, sijui nitakula nini leo, na Mkristo mwenzake akisikia na kama yeye anavyo vyakula, ile anaenda kuchukua pale pale anampatia mwenzake, bwana, usiende kanisani na njaa, kula vyakula hivi ili twende kwenye ibada. Akiona mwenzake anapungukiwa na nguo, hana mavazi, anaenda kuchukua mavazi anampa, chukua nguo hii. Lakini watu wa siku hizi akimsaidia mwenzake seme yule nisingempa chakula pale jana, si angekufa na watoto, angekufa na watoto. Ujue ukishaongea hivyo na wewe ulisaidia ndugu zako, ni hatari. Sadaka yako, msaada wako mbele ya Mungu unaenda na maji. Bwana aturumie. Bwana aturumie. Vile mnavyomuona vile kale kanguo si mimi ndo nilimpa. Kweli Mungu atapendezwa na sadaka yako? Bwana Yesu aturumie sana. Iweni pamoja kwa umoja. Umoja ni kitu kikubwa sana kwa sisi wa Kristo. Umoja ndiye inatupa sisi nguvu ya kupigana na dunia hii, ya kupigana na miili yetu, ya kupigana na yule adui Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wakishakuwa na umoja, hata shetani hawezi kujipenyeza aingie kati yenu na kuwavuruga, haiwezekani. Lakini ikiwa mnakutana na kama ile umoja hamuna umoja, ni rahisi sana shetani kuwavuruga na muona sambaratika kabisa. Ndiyo maana Biblia inatuambia ya kwamba iweni pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa na umoja sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Mwalimu wetu tusaidie hapa, tusomee Warumi 12 na mstari ule wa 10.
12 mstari wa pili.
Mstari wa 10. 12 kwa 10.
Tunasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari ule wa 10 unasema, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuambia ya kwamba pendane ninyi kwa ninyi. Ninyi kwa ninyi ni wanani? Ni wale watu ambaye waliyenunuliwa na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ndiye ambapo Mungu amewafanya kuwa familia hii. Haleluya. Kwa sababu katika dunia hii, katika ulimwengu huu, kuna makabila mbili tu. Katika dunia hii kuna makabila hii, na hizi kabila mbili wanaongea lugha hizi. Kabila la kwanza ni wale watu ambaye hawakumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ni kabila moja hiyo, na wanaongea lugha yao. Na kabila lingine ni wale ambao waliomkubali kumpokea Yesu Masihi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ni kabila nyingine. Na ndiyo maana Biblia hapo inasema ya kwamba pendane ninyi kwa ninyi. Haleluya. Haleluya. Hatujasema ya kwamba tusiwapende wapagani, watu ambao hawajaokoka. Tuwapende, lakini Biblia inatukazia zaidi sisi kwa sisi. Haleluya. Watu ambao hawajampokea Yesu tuwapende kwa malengo ya kuwavuta ili waje kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa cha ajabu, unakuta watu ambaye wanaitwa wana wa Mungu wanagongana, wanakuwa na mafarakano. Ni hatari, ni hatari. Na Biblia inatuambia ya kwamba pendane ninyi kwa ninyi. Upendo ambao wanafunzi waliokuwa nao ndio ulisababisha Roho Mtakatifu kushuka na kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msomaji wetu tusomee Yohana 17 na mstari ule wa 11.
Yohana 11 mstari 17 mstari wa 11.
17. Ndiyo.
Yohana 17 mstari wa 11 unasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Amen.
Amen. Haleluya. Baba uwalinde hawa.
Yesu anaombea kanisa lake, uwalinde hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wawe na umoja. Watu wakishakuwa na umoja, ile umoja ndio inaleta upendo. Haleluya. Haleluya. Hii upendo ambayo niko nasema sio ule upendo wa kuona unaisha ona mwanamke wa mwenzako ona. Hapana. Yesu hasemi upendo wa namna ile. Kwa kuona mwanamke wa mwenzako na unaanza mambo mengine. Ile mnasema masinyali. Saa ingine. Sawa. Yesu hajasema upendo wa namna ule. Ule ni upendo wa shetani wa kupeleka watu motoni. Haleluya. Baba, uwalinde na uwafanye wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maombi ya Yesu, anaombea kanisa lake kuwa na umoja. Kuwa na umoja. Watu wengi, kitu ambao kinasababisha kanisa kuwa na mvutano, kuwa na magongano, mnakifahamu? Hamukifahamu? Kupenda vyeo. Kupenda vyeo. Mwenzako akipandishwa kupewa cheo kanisani, ndio pale na wewe sasa nazo. Lakini hao watu kanisa hawajuake kuchagua kabisa. Anakosa kunichagua mi ndio ningekuwa pale. Hii sio kanisa hii. Ndio mimi nilikuwa naambia wenzangu hivi, ndugu zangu, mimi nilikuja kwa Yesu, lengo langu ni kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Hata wakiniweka niwe mtu wa kufyagia fyagia kanisani, kwa sababu labda ndio kazi ambayo inasahaulika sana kanisani, eh? Tuseme ukweli, si ndio hivyo? Hata waniweke kuwa mtu wa kufanya fanya usafi kanisani, lengo langu ni kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Shetani anaingia kanisani, anavuruga watu kwa ajili ya kupenda vyeo. Na ndio magomvi yanaanza pale. Fulani na fulani haviende tena, hakuna maelewano. Lakini nakwambia ndugu yangu, lenga kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio lengo kubwa, kwenda mbinguni. Tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 13 mstari wa 8 hadi 9. 8 hadi 9. Mwanzo 13.
Mwanzo 13 mstari wa 8 hadi wa 10. Neno la Bwana linasema, Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Haleluya.
Amen.
Ishia hapo. Abrahamu akamwambia ndugu yake, tusigombane mimi na wewe, wala watumishi wangu na watumishi wako, kwa sababu sisi ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu sio watu wa kuwa na magomvi, na sisi ni wandugu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitufanya kuwa wandugu, kuwa watu wa baba moja. Ndiye maana ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:16 anasema wale 16, anasema ya kwamba wale waliompokea walifanywa kuwa watoto wa Mungu. Waliyempokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndiye wale walioliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi sote tulishafanywa kuwa wana wa Mungu, watoto wa baba mmoja. Tusikubali shetani atuvamie. Tusikubali shetani atuvuruge. Tuwe na umoja. Tukiwa na umoja, na Mungu atakuwa anatutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi tembelea watu wenye kuwa na ubaguzi, watu wenye kuwa na magomvi. Atatutembelea akishaona kati yetu kuna amani, kuna usalama, tuna ile umoja. Na Bwana atubariki. Amen.